Ishu ya Kavumba kuweza kubakwa na hizi njemba ambazo zina vifua kama nzege, zimetafuna ugali wa dona mgumu na nyama ambayo imebanikwa. Nguvu alizonazo hata Samson hawezi kuingilia. Perfect. Sio sababu ya kuweza kulizungumzia sana kwa sababu bato kati ya Kavumba na Kathe ndiyo kwanza ilikuwa inaanza. Swali ambalo mimi natamani kuweza kushirikisha ubongo wako uweze kunijibu kwenye comments hapo chini. Tukio umelionaje? Ni zuri au baya? Halafu uniambie kwa nini Kathe anarekodi tukio hili na simu yake, anataka kufanya kitu gani? Na hatima ya hili tukio ni nini? Perfect. Hiyo ni concept ya kwanza. And concept ya pili, kwa mujibu wa statement ambayo mke wa Mudi ameweza kuisema, ninapata mashaka huenda ndoa kati ya Mudi na mke wake mpya ambaye ni Zuu inaweza ikawa imekufa. Do you know why? Mke wa Mudi ambaye ni Zuu amesema hivi, naomba kunukuu, kama ndoa imeshanishinda nitakuacha ubaki mwenyewe. Maana yake ndoa kwake ambayo ipo nayo kwa sasa, kulingana na maneno ambayo ameyasema kipindi wanazozana hapa ndani, inaonyesha hayupo tayari kuendelea na Mudi na imetokea tu kwa bahati mbaya. Je, unadhani kwa hizo concept mbili huyu mke wa Mudi ambaye ni Zuu ataendelea kuwa na mahusiano na Mudi kama mume wake? Sina hakika. Tukija kwenye concept ya tatu, Mama Vai ameshikwa na jazba nzito, na kauli yake moja ambayo nina mashaka nayo ni pale ambapo amesema hivi, Vai, kwa sasa umenishika mahali ambapo hapashikiki, si ndio? Yaani mahali pasiposhikika ni sehemu gani? Na ukiangalia jinsi ambavyo Mama Vai alikuwa akimtazama Vai wakiwa na Manyanya kwenye huba zito, nina mashaka sana huenda akatekeleza tukio kubwa even hata la mauaji, kwa sababu yuko na hasira moja mbaya mno. Sijui unatamani kuona kitu gani kinatokea kwa Manyanya au Vai, au huyu mama asifanikiwe katika plani nilizonazo, huenda akaua. And concept ya nne, Sibo kipepeo na mama wa nyumba, ngumi zimelia huku bana, makubwa yameweza kuanikwa hadharani. Imagine, uchawi umezungumziwa, ufuksa umezungumziwa, uchafu wa ndani umezungumziwa, kelele usiku, yani ni kama vile kuna mabundi humu ndani, sio kuna manini mazito yanalia usiku, hakulaliki. Sijui kama unapata uondo kwenye hii movie. Perfect. Sasa kama umefurahi kuona Manyanya alikuwa akiambiwa ni muda wa kupewa afya ya ubongo na namna ambavyo amechoropoa mbio zake kwenda bafuni, hebu comment hapo chini kwa namna ambavyo tukio limeweza kukuburudisha ubongo, halafu jiandae kupata best analysis kutoka hapa kwa Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Karibu Kibox Media. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishie kwenye concept karibia 4 kwa ajili ya kuichambua episode ya leo, tukifocus matukio ambayo huenda yaka happen kwenye next episode. Tukianza na concept ya Kavumba kuweza kubakwa na hizi njemba ambazo zipo sita kwa hesabu, vifua kama nzege, misuli imekomaa kama simenti ambayo imechanganyikana na vitu vizito vizito, si ndio? So concept kubwa ni kujiuliza kwa nini Kathe amefanya tukio hili kwa mlipizo wa kile ambacho alikuwa amefanyiwa na Kavumba. Lakini swali la pili, kwa nini anarekodi tukio hili kwenye simu yake? Yaani licha ya kuwa amelipiza kisasi, lakini kwa nini anarekodi kwa simu? Binafsi nikawaza kwamba sababu kubwa ya Kathe kuweza kurekodi tukio hili kwa simu ni kuja kulisambaza kwenye mitandao ya kijamii ili kuweza kumfedhehesha Kavumba kwa upana zaidi ya kile ambacho Kathe alifanyiwa hapo awali. Sijui kama umenielewa hapo. Yes, nadhani hilo ndilo kusudi kubwa ambalo Kathe aliamua kuliplan before hajatekeleza adhima yake ambayo tunamuona nayo, si ndio jamani? Lakini kwa bato ambayo tunaiona kwa sasa, hatima yake itakuwaje? Kwanza, Ugomvi utazidi kuwa mkubwa sana, na kama Kavumba kwa raundi hii akatamani kwenda kwa mganga, lazima atakwenda kumtafuta mganga mzito ambaye ana uwezo wa kuirarua nafsi ya Kathe, hatimaye kumpoteza katika ulimwengu ujao. Je, itakuwa rahisi kwa namna kama hiyo? Ndio kwanza mambo yapo jikoni yanapikwa kisawasawa. I say, ni kutamu huku. Then tukija kwenye concept ya pili, mke wa Mudi, kwa jinsi ambavyo nimekupatia statement ambayo ameizungumzia, ni dhahiri kabisa haipo tayari kuendelea na hii ndoa. Je, Mudi ataishije kwa haya manyanyaso ambayo anayapitia? Si ni heri kule kwa Cindy kipindi kile kulikuwa kuna amani kuliko hiki ambacho anakipitia. In fact, hivi karibuni huenda hii ndoa ikavunjika ama isivunjike kwa sababu Zuu amepata mahali pa kukuna upele wake, yaani ukiwasha tu anaukuna. Je, kwenye next episode itakuwaje na maisha kama haya kwenye maendeleo ya kawaida, yani kwenye jamii, unahisi kuna mahusiano kama haya ambayo yanaweza kadumu? Yani kuwa mke na mme wa staili kama hii kunaweza kukadumu kwenye maisha? It is impossible by the way. So tusubiri kuona maamuzi ya Mudi yatakuwa kwenye upande gani, kwa sababu hatufahamu ni kitu gani ambacho anakiplan kwenye next episode. Huenda mambo yakafahamika zaidi, lakini unaweza ukashare nasi mawazo yako ulionayo kuhusu tukio hili na kile ambacho Mudi huenda akaamua kukifanya. Jambo la tatu, Mama Vai bwana amesema ameshikwa mahali ambapo hapawezi kushikika. Ni sehemu gani na ameplani kufanya kitu gani? Kwa sababu hasira alizonazo anaweza kumlipua yeyote humu ndani na kukaibuka tukio zito, even hata kujaribu kuweza kumuua mmoja kati ya Vai au Manyanya. Hii ni possible. Ukitazama jinsi ambavyo Mama Vai alikuwa akiwatazama wakiwa wanapata msosi, hakika ameshikwa na kitu fulani hivi kwenye koo kinamkaba sana. Sasa sijajua hatima yake itakuwaje. Anaweza akachoropoka na hati zile za nyumba, mwisho wa siku Vai akaanza kumpigia magoti mama. Yeah, anaweza akazichoma pia afu zisipatikane. By the way, Manyanya akaja kumlaumu Vai kwa kile kitendo ambacho alikipuuzia mwanzo, kuzihifadhi vizuri, na Vai akamwambia nikukabidhi hati, lakini mwisho wa siku zimechomwa au zimepotea. Nafikiri upande huo, lakini sina uhakika sana, but tunajaribu kupredict what will happen to the next episodes. Na concept ya nne ambayo inaweza kuwa ya mwisho, Sibo na Kipepeo pamoja na mama na washirika wote walioonekana pale wameshapeana picha za tofauti kulingana na mambo ambayo yanaendelea mle ndani. Ni kweli kwenye maisha ya upangaji tunasema kuna mengi ambayo huwa yanatokea na kila mmoja huwa anashuhudia kwa muda wake binafsi. Yes. Sasa haya mambo ya uchawi, ufuksa ambao upo humu ndani, uchafu wa kila aina, kelele usiku kama wapaka, sijui nini, yani humu ndani hamueleweki. Ni vitu ambavyo vipo. Je, solution ya haya yote kwenye hii nyumba ni watu kuhama au itakuwaje? Na kama kuna issue za uchawi, Sibo atakuwa yupo mzembe mzembe, kwa sababu walianza kummendea mpenzi wake. Sijajua next time itakuwaje, kwa sababu kunaweza kukaibuka mambo fulani hivi mazito ambayo kuyazungumzia sana mpaka huo ndo unaweza kukolea ukaisha. But tusubiri next episode, kwa sababu hapa just tunachambua ili kuweza kupata kile ambacho jamii inaweza kukitafuna. By the way, nimependa namna ambavyo bato la Kavumba na Kathe limeibua shamra shamra fulani hivi. Tunatamani kuona hatima ya hawa wawili itakuwa sehemu gani, kwa sababu kila mmoja kwa sasa anajivunia upande wake ni mchawi, si ndio? Sasa Kavumba amekutwa kwenye 19 za Kathe. Sasa ni patamu hapa. But matukio kama haya kwenye jamii yanaweza yakawepo na yanapaswa kupingwa vikali, kwa sababu yana athari kubwa kisaikolojia na watu huweza kuwa vichaa, wengine hupoteza maisha, wengine hupata maradhi. Yani kuna vitu vingi, kuna kifungo cha maisha kwenye kesi kama hizi. Unaweza ukaacha familia ikiwa katika hali ngumu sana. Na kauli ya mke wa Mudi kusema kwamba kama ndoa imeshamshinda na anaweza kumwacha baki mwenyewe siku mbili tu. I say. Haya, Mama Vai bana, hatujui. Nimefurahi kwa namna ambavyo kinamkaba, kwa sababu Anafanya mambo kwa shinikizo baya sana. Yaani sijui ana hasira na malipizo gani kwa huyu manyanya. But hatujui ni kitu gani ambacho amekiplan. Huenda mipango yake ni kutekeleza adhma ya kifo. Jambo la nne, Sibo na Kipepeo na ugomvi ambao umehappen hapa nyumbani. Of course unachekesha, lakini kuna namna ya kujifunza kwenye maisha ya watu ambao wanaishi kwenye vyumba vya kupanga. Tumetokea huko kipindi tupo chuo, tunafahamu mengi, kwa hiyo tunapaswa kuwa makini na nyumba ambazo tunaingia na watu ambao tunakaa nao. By the way, hatuwezi tukawa na akili sawa, si ndio? Lakini kuna muda tukiseto tunaweza tukapanga mambo yakawa smart. Mimi binafsi sina la ziada, niishie hapa kwenye uchambuzi wa leo. Nafikiri nimekupatia best analysis na vitu kadhaa umeweza kujifunza. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa wasahusika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond if possible. Bye.